Ama akurepresent pale kwa bunge through your views. Na kiongozi wetu wa DCP aliambia wabunge wote wenye wako katika vuguvugu la Azimio ama la United Opposition waende wavote hiyo kitu mbali sana. But it's very unfortunate. Mimi kwanza nataka kushukuru mbunge wangu wa Embakasi West, naitwa Mark Mwenje. Tulikuwa na delegation kwa ofisi yake, tukamwambia gonga hiyo kitu teke, na akafanya hivyo kwa sababu sisi ndio tumempeleka bunge. But mimi pia niko hapa na uchungu kwa kiongozi wetu wa nyumbani ambaye ni Ndindi Nyoro. Alikuwa anafunza watu lakini anazushia kwenda ama alienda absent. Na nyinyi mnakumbuka wakati tulikuwa tunauliwa Gen Z, tulikuwa kwa street. Mheshimiwa Ndindi Nyoro alizushia. Mkakumbuka wakati wa impeachment akafanya the same mistake again. So ni kumaanisha kuna viongozi ambao tumetuma bunge, kazi yao ni kuraba William Samoei Ruto na wanamuogopa, hata waogopi wenye wamewajiri hapo. Na Mr. Speaker, mimi nikisema Ndindi Nyoro, mimi nimetoka Murang'a County. Kila mtu hapa anakumbuka Mheshimiwa Peter Kenneth alienda juu vizuri sana, alikuwa the best member of parliament in the whole country. Tukasema after maybe Uhuru Kenyatta atakuwa president. Mnakumbuka hapa Mheshimiwa Ndindi, kila mtu hapa alikuwa na msifu akisema yeye ni presidential material. Lakini hebu jiulize, ni presidential material gani ambaye matter of national interest anazushia hata? Niko na shida naye kama mbunge wangu, kwa sababu mimi nilimpresent na majority of Kiharos wanasema, Mr. Speaker, naona kuna watu wengine hapa wanaogopa William Samoei Ruto. Na 2027 mjipange sana. Watu wa Murang'a, sisi tuko na kura, Mr. Speaker. Ukitoa Kiambu County, we are number 2 in the whole of Mount Kenya region. Lakini Mheshimiwa Ndindi ameenda chini zaidi. Hadi mheshimiwa kama Senator Methu ambaye ni todwa kwa siasa amemkuja na amempita.
Yes.
Speaker, si ameshaongea apae tu mwenzake.
Ndugu yangu, unajua ni mbaya sana. Kiasi kiasi, ni kweli. Ni mzuri sana kukaa tukiwa na information mzuri. Amedanganya kidogo. Apart from Kiambu, ni Meru County. Inafuata Kiambu. So usiambie watu Murang'a.
Wewe nini yako unafanya wapi?
Sawa, thank you Speaker.
In terms of population ama nini?
Thank you pia.
Amemrekebisha of which
We, hebu Google.
Asanti pia.
continue.
Asanti.
Andika tu population.
Lakini mimi nasema hivi Mr. Speaker, tulikuwa na population ama mimi nasema hivi Mr.
Andika population hapo.
Speaker, as I wind up. Sisi watu wa Murang'a tuna incubate viongozi, lakini wakifika pale juu wanatusahau. That's why unaona astray. So Mheshimiwa Ndindi Nyoro umetufanyia vibaya. Ya mwisho mimi naomba Mr. President William Samoei Ruto, naomba PS of Interior Raymond Omollo. Nimesikia mkiongea hiyo story ya maandamano ya 24th ama hiyo tunaelekea Gen Z. Tafadhali tunawaomba. Nimesikia President unaongea na uchungu mingi sana. Sisi tunaomba tu kitu moja. Hiyo siku ikifika tunataka security venye PS wamesema. Lakini tutafanya anniversary pale mliulia ma Gen Z katika bunge. Lazima tuende hapa na tuweke maua. Na ile kitu kingine naomba ni justice kwa watu. Kwa sababu wa watu kidogo tu nimalize.
Sina uswali.
Nasema hivi, tufanyiwe justice. Hii commission ilitengenezwa ya compensation. Hii ya compensation iharakishwe ili vijana ambao waliuliwa wapate haki yao. Asante sana.
Okay, sawa.